Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Karibu kwenye makala hizi tunaongelelea CECAFA Four Nation Tournament ambapo inahusisha Kenya, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Senegal. Sasa ni mchuano ambao utatitigwa maeneo ya Karatu, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kikosi cha Harambee Stars ikiongozwa na Benni McCarthy ambaye ni kocha mkuu wa Harambee Stars wameshafika nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo ya Arusha. Na unajua kutoka Arusha hadi Karatu ni takriban kilomita 150. Sasa Benni McCarthy ameshatangaza kikosi ambacho kitachuana na Uganda, Tanzania na nchi ya Senegal, kwa maana Senegal walitujoin baada ya Sudan Kusini kujiondoa na vile vile Congo Brazzaville pia kujiondoa katika huu mchuano. Sasa Benni McCarthy ametangaza kikosi kikuu ambacho kitachuana na nchi ya Uganda, Tanzania na Senegal. Anasema goalkeeper department itakuwa ya Faruk Shikalo pamoja na Baim Omondi na Sespitianos Wekesa. Sasa hawa ni vijana watatu ambao watawajibika kuhakikisha kuwa pale kwenye goalkeeper hakuna chochote ambacho kitaingia nyuma ya wavu. Alafu defense ameweka Muhammad, akamweka Muhammad Siraj ndio, akamweka Mansur Suleiman, Pamba Swale, Abu Domar, Alfonso Mija, Sylvester Owino, Michael Kibwage, Daniel Sakari, Lewis Bandi na Kevin Okumu. Alafu midfield, katikati mwa uwanja pale amewaweka vijana kama Brian Musa, Alpha Onyango, Austin Odhiambo, huyu ni wa Gor Mahia, Ben Stanley na Marvin Nabwire. Sasa hawa ni wale ambao wataleta udambu udambu katikati mwa uwanja. Alafu pale up front kuna wale wachezaji ambao tunawaita kama attackers, yani attacking force ambayo inatengezwa na Benni McCarthy kuhakikisha kuwa huu ni mchezo ambao umefana zaidi. Amemweka Masud Juma, akamweka Boniface Muchiri, Felix Oluoch, Mohamed Bajaber, akamweka David Sakwa, Ryan Ogam na Austin Odongo. Sasa hawa ni wale ambao watahakikisha kuwa attacking imefanyika, yani mashambulizi yamefanyika kuhakikisha kuwa taifa la Kenya limenawiri kabisa katika hii tournament ya Four Nation Tournament maeneo ya Karatu, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huu ni mchuano ambao unahakikisha kuwa vijana wako sawa wakielekea katika mchuano wa CHAN ambao utaanza mwezi wa 8. Vijana wamejitahidi zaidi. Benni McCarthy anajaribu kutengeneza kikosi kazi, kikosi ambacho kitahakikisha kuwa nchi ya Kenya imewakilishwa vizuri zaidi kwenye huu mchuano wa CHAN. Ni mchuano ambao ukiangalia vizuri unapata kama itanoga zaidi. Sasa Senegal watachuana na Kenya, kutakuwa na clash kati ya Senegal na Kenya siku ya Jumapili tarehe 27 kuanzia majira ya saa 7 mchana. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, mechi zote zitatitigwa katika uwanja wa Karatu maeneo ya Arusha, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Benni McCarthy anajaribu kutumia huu mchuano kuhakikisha kuwa amewanoa vizuri zaidi, amewapa pembejeo vijana wa kikosi cha Harambee Stars, na ni vijana ambao wanashiriki katika ligi kuu nchini Kenya maarufu kama Football Kenya Federation League ama KPL, Kenya Premier League. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na bila shaka usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Tunaangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, sana sana CHAN. Sasa ni mchuano ambao utaanza mwezi wa 8 ambapo tutapata burudani na tutakuwa tunawapa vitu ambavyo vinafaa. Kwa hiyo ni Four Nation Tournament, CECAFA Four Nation Tournament, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kenya, achia mbali Senegal. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.